Kwa hivyo nafikiri ile sisi kuwa wazi kwao na kufahamu mambo yote yanavyokwenda, tunafanya pamoja, taarifa za pamoja, tunakosoana pale ambapo inapobidi. Wakati mwingine tunakuwa mkali sana pia, kwa maana mambo kama hayaendi, wakati mwingine tunajua mambo ya kanisa. Sasa hiyo yote mimi kwangu inakuwa ni faraja.
Yes, mtazamaji popote ambapo unaifuatilia NY TV kutoka hapa Arusha katika kanisa la Bethel Christian Center, kanisa ambalo linachungwa na Askofu Oro Sosi. Leo tumekuwa na uchaguzi mzuri sana ambao umeenda vizuri na yeye ameweza kupita kwa awamu nyingine tena. Tuko hapa tusikie neno kutoka kwake, haswa anazungumziaje uchaguzi wa mwaka huu, lakini pia ni kipi ambacho amekiona cha tofauti na kile ambacho kimekuwa kikifanyika katika chaguzi nyingine. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hongera baba kwa kupita kwa awamu nyingine.
Ninashukuru sana.
Amen.
Namshukuru Mungu amenipa awamu nyingine kama ulivyosema. Ninaamini atanisaidia tena.
Amen.
Uchaguzi huu umekuwa ni wa tofauti. Kwanza utulivu. Kwa kweli hata ukimwambia mtu kulikuwa na uchaguzi hawezi amini, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anauzungumzia zaidi ya kuombea na kadhalika. Na kama ulivyoona pia kulikuwa hamna tatizo. Tumechaguliwa tu kwenye mapendekezo, tukiingia kwenye mambo ya kushindana au kusukumana. Kwa hivyo ikapita hivyo. Sasa ni kazi kwetu, kwa maana watu wanapokuchagua wana matazamio makubwa sana kwako. Kwa hivyo ni kujipanga sasa kufanya kazi. Ni kujipanga kufanya kazi na Mungu atatusaidia. Maono tunayo. Mara nyingi kwetu inakuwa ni shida ya resources. Unaweza kuwa na maono makubwa lakini unakuta sasa unazuiliwa kwamba huwezi kufanya sana kwa sababu huna nguvu ya kufanya hivyo. Lakini naamini kwamba kwa sababu maono tunayo, tunacho cha kupanda makanisa na tuna eneo kubwa pale. Tungependa kuweka center nzuri, tunachora ramani pale kwa ajili ya hall kubwa na pia hostel, ili kwamba tuweze kufanya pia kama kitega uchumi wakati chuo hakipo. Mambo kama hayo yapo na tunamwamini Mungu atatusaidia.
Umekuwa na kamati ambao na wenyewe ni watoto ambao umewazaa wewe mwenyewe na wamepita tena kwa awamu nyingine. Unajisikiaje namna ambavyo unaona namna ambavyo watu ambao umewalea wewe na bado wanaendelea kufanya kazi na wewe?
Bila shaka ni jambo bora sana. Ukiona kama wana watoto uliowazaa na wamekuja wenyewe, si kwa sababu nimewapendelea. Unaona pale wameingia kwenye kura na wakachaguliwa. Sema mimi nanipa urahisi kwa sababu kwanza wananiheshimu, na jambo la pili tukipanga kitu tunafanya kwa pamoja. Na mimi nimewalea kwa namna ambayo sitaki waone kwamba au waniogope kama baba. Naona ili kama kuna jambo la kusaidia wanisaidie na wanikosoe, na wanafanyaga hivyo tena kwa uhuru kabisa. Pia kwa sababu ni watoto sipendi niwadekeze. Kwa hivyo tunataka tuone hii iwe ni faida, lakini usiwe ni sehemu ya kudekezana. Na mimi nafurahi kufanya kazi na vijana wako, najisikia vizuri.
Umepita kwenye kura za mapendekezo wote, unafikiri ni kitu gani ambacho kimefanya hiki tofauti na chaguzi nyingine ambazo tumeziona, unakuta watu wanapigiwa kura, lakini mmepita kwenye mapendekezo?
Kilichochangia ni utendaji wetu. Na maono yetu yanakuwa ni wazi. Watu wanaweza kabisa kututabiri kwamba sasa sisi tuna mwelekeo gani. Tunaleta mambo pamoja. Kanisa letu tuna kitu tunaita baraza la waangalizi. Tuna kamati yetu ambayo tunapanga maono pamoja, tunapeleka kwenye baraza na wanapokea, yanakuwa ni ya kwao, tunafanya pamoja na tunawajibika kwenye mambo yetu. Kama unavyoona mambo ya fedha pale. Na unajua unapokuwa mwazi, hata pale unaposhindwa unasema nimeshindwa. Watu wanakupa benefit of doubt. Watu wanakuamini, wanakutegemea. Kwa hivyo nafikiri ile sisi kuwa wazi kwao na kufahamu mambo yote yanavyokwenda, tunafanya pamoja, taarifa za pamoja, tunakosoana pale ambapo inapobidi. Wakati mwingine tunakuwa mkali sana pia, kwa maana mambo kama hayaendi, wakati mwingine tunajua mambo ya kanisa.
Sasa hiyo yote mimi kwangu inakuwa ni faraja. Inakuwa ni faraja. Na watoto wako wenyewe ambao umewalea, unajua hawezi kukuzunguka sana. Hawezi kukuzungumzia nyuma ya mgongo wako. Na hasa wakijua kwamba uko wazi kwao na wakijua kwa nia mmoja kwamba unatamani kuwasaidia.
Una neno gani pengine kwa wajumbe ambao wamewaamini kwa awamu nyingine wakawapitisha?
Kwa wajumbe nawaomba sana kwamba kutupigia kura ni kitu kingine na kusimama na sisi ni kitu kingine. Kwa hivyo ninachowaomba sana kwamba watuombee, na pili tunakapoleta yale maono ya utendaji wa kazi watuunge mkono. Ndio hiyo sana. Tunawahitaji mno. Wasipige kura wakatuweka hapo wakatuacha. Tutembee pamoja.
Kushukuru sana baba.
Asante sana. Amina.
Amina. Hongera baba kwa kupita tena kwa awamu nyingine.
Tunamshukuru Mungu sana.
Pengine tusikie una neno gani la kuzungumza baada ya kupita kwa awamu hii tena.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya conference yetu ya jimbo letu la Arusha Mashariki, na tumekuwa na siku ya baraka sana, na tumeanza na uchaguzi leo, na uchaguzi umeenda kwa ufanisi mkubwa sana. Jimbo letu tuna umoja, tuna mshikamano. Hata kabla ya leo huwezi kujua kama kuna uchaguzi kesho. Utulivu ulikuwepo na Roho alitawala. Baba yetu makamu askofu mkuu alituasa kwa neno la Bwana na maombi, na amesimamia vizuri uchaguzi wa kamati ya jimbo, na tunamshukuru Mungu. Tumerudi wote wasaidizi wa askofu na askofu mwenyewe, na pia uchaguzi wa kamati za sehemu. Tuna section 12 katika jimbo letu, na wengi wamerudi, wachache, mabadiliko ni sehemu kidogo sana. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu amechukua nafasi juu ya kanisa lake. Kesho ndio tunaanza sasa sehemu ya pili ya kongamano letu, kwamba kesho tuna ibada na shughuli, lakini jioni tunakutanika wote pamoja na washirika wetu makanisa yaliyoko mjini hapa. Ndio
Pengine una neno gani moja kwa wale wajumbe ambao wamekuamini wakakupitisha kwa awamu nyingine?
kwa kweli unajua hii sio haki ya mtu yoyote, ni mapenzi tu ya Mungu na mapenzi ya watu wake. Kwa hiyo tunawashukuru kwa maana wametuthibitisha kwamba ni Mungu amependa tena tuwatumikie, tumtumikie Mungu pamoja na wao. Na sisi tuliochaguliwa tumeanguka mikononi mwa Mungu, na kwamba tuko tayari kumtumikia Bwana pamoja na watu wake kwa miaka 4 tena inayokuja. Tunahitaji neema sana ya Mungu na ya watu wake kutupa ushirikiano.
Asante baba, Mungu akubariki.
Asante sana, Mungu awabariki NYTV. Ninyi mmekuwa ndugu zetu, tunawapenda kweli kweli. Hata siku sijui tukiwakosa tutafanyaje.
Tunashukuru sana baba.
Na mjue tu mnamtumikia Mungu kwa kweli, yani kabisa kabisa. Wakati kuna wanaochukua zile za mbinguni na wanawachukua na ninyi. Mbarikiwe, tuna furaha kubwa sana.
Amina, asante baba.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nawapongeza kwa utumishi wenu mzuri. Msione tu mko na ninyi, na tuko na ninyi na ninyi mko na sisi, ni kwa sababu ya utendaji mzuri wa kazi yenu kwa kweli. Amen.
Shikamoo baba.
Marhaba, Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera kwa uchaguzi.
Asante, namshukuru Mungu kwa fursa hii. Yeye ndiye anayejua atakavyonitia nguvu na kunisaidia kwa sababu ya majukumu ya jinsi yalivyo. Namhitaji Mungu sana. Mimi nilifika mahali pa kusema kwamba mwaka huu tena, maana ni mwaka wa 11 nikiwa kiongozi. Nilitamani sana kizazi kipya ili kupata nafasi ya kulea ya vijana wadogo sasa, maana ndio wengi ndani ya kanisa. Tunahitaji
Unafikiri kuna kitu gani ambacho wamekiona kwako mpaka wakakuamini tena?
hata mimi nashangaa sikijui kabisa. Sijui wameona nini. Sijui.
Pengine neno moja kwao, kwa wale ambao wamekuamini wakakupa kura.
Naomba maombi ili kwamba niweze kufikia yale ambayo wameyatazamia kutoka kwangu. Naomba maombi.
Amina baba. Na sisi tukutakie kila laheri katika utendaji kazi wenu kwa awamu nyingine ya 4 tena.
Asante sana, nashukuru na Mungu awabariki.
Amina baba.
Amina, asante.
Marhaba mwanangu, jambo.
Jambo, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen. Nikupongeze kwa ushindi.
Nashukuru sana mwanangu. Mungu ni mwema. Uchaguzi umepita. Basi tunamtukuza Bwana maana mapenzi yake yamefanyika. Kwa kweli.
Kupitia uchaguzi huu kuna kitu gani ambacho unaona umejifunza cha upekee tofauti na chaguzi zilizopita?
Kwa kweli jambo ambalo nimejifunza kwenye jimbo letu sisi, utulivu ulikuwa mkubwa sana. Tulikuwa na utulivu, hakuna kelele za chini kwa chini. Niliona utulivu kiasi kwamba amani ilikuwa kubwa sana kwenye jimbo. Haikutuonyesha kama tunaelekea kwenye uchaguzi. Tulikuwa kama tu tunaelekea kwenye conference ya jimbo kawaida. Kwa hiyo ilitupa kurelax kabisa. Kwa tulikuwa na wasiwasi kwa kweli. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho niliipenda binafsi. Kwa sababu mambo ya kiroho hayataki hayo mambo mengine ya chini chini, nongonono, manongono, kunongonezeana, lakini tunampa Mungu nafasi ili aweze kutupa viongozi, maana yeye ndio mwenye viongozi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana kwangu kwenye jimbo letu.
Pengine una neno gani kwa kamati yako na wale ambao wamekuamini wakakuchagua tena?
Kwa kweli kwenye kamati yangu kama ningesema neno kwa ujumla, tuna askofu mahiri, licha tu kwamba amepitia kwenye changamoto ya kufiwa na mwenzi wake, lakini ni burdoza wa kazi, na kwa kuwa kwa sasa navyomuona amerudi kwenye hali nzuri. Naamini kabisa umoja wetu na mshikamano wetu tutakaouweka kwenye jimbo letu, naamini kabisa kazi itafanyika, matokeo makubwa yataonekana. Kwa hiyo naamini kabisa mshikamano utakuwepo na ushirika, na tunaahidi kumpa mshikamano kwa ajili ya kufanikisha kazi zote za jimbo.
Nikushukuru na niwatakie kila laheri pia baba.
Nashukuru sana sana sana. Lakini la mwisho pia kwa wachungaji na makanisa, tumpe askofu wetu ushirika. Tukifanya hivyo, hii miaka 13 iliyosalia au miaka chache iliyosalia, kwa kweli mpaka tunapokwenda kujipima kufikia ile miaka 2033, jimbo letu litakuwa mmoja wa majimbo yaliyofanya vizuri sana sana. Lakini pia askofu wetu mkuu ambaye yeye ndio engine, kwa kweli naamini tutamwombea na tutampa ushirika katika mambo yote hayo. Amen.
Asante baba, Mungu akubariki.
Barikiwe sana, asante. Amen.
Kama Bwana asifiwe sana.
Marhaba, hujambo? Amen. Bwana asifiwe.
Hongereni kwa uchaguzi.
Tunashukuru.
Tunaomba tuanze kwa kukutambua, ambaye akufahamu wewe ni nani.
Mimi naitwa mchungaji Engineer Daniel Kweka. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hii conference ya wachungaji. Yeah.
Kama wewe nafikiri ulikuwa na mambo mengi, maandalizi yalikuwaje, na utatuambia tathmini nzima ya uchaguzi ilikuwaje, tukianza kuangalia uchaguzi wa mwaka uliopita, wa awamu iliyopita na ya sasa hivi.
Kwanza niseme awamu iliyopita sikuwepo kwa sababu mimi nimekuwepo miaka miwili sasa. Mtakumbuka mlipokuja kwenye maadhimisho, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati. Kwa hiyo mimi nilianzia mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu akaona yule aliyefanikisha maadhimisho ya umisheni taifa na jimbo la Arusha Mashariki tumshike shati aendelee tena. Ndio maana alikuwa anawatania watu wa TV yenu kwamba mmerudi tena. Kwa hiyo anyway, kwa kulingana na swali lako kwamba kwanza tulikuwa na muda mfupi sana. Hili jambo, maandalizi haya yamechukua chini ya mwezi mmoja. Kwenye mwongozo ilitakiwa iwe miezi mitatu, lakini kwa sababu kamati ile iliyofanya maadhimisho ndio hiyo hiyo, kwa hiyo roho njema ilikuwepo pale pale na roho bora kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Daniel. Ilikuwa rahisi ni kufanya mobilization tu ya watu na funds.
Kitu chochote kinapokuwa kizuri, mawazo yanaweza kuwa mazuri sana, lakini kama huna vyanzo vya fedha ni shida. Kwa hiyo tulijikuta kama tuna vyanzo vizuri vya fedha, rasilimali watu tunao. Kwa hiyo tukajikuta tunapata fedha na bajeti yetu sio changa, bajeti yetu imechangamka sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba maandalizi angawa yalikuwa ni machache. Tumekuwa na vikao vinne tu. Vikao vinne ambavyo ndani ya mwezi mmoja vikao vinne tumemaliza. Na kikao cha mwisho tulifanya jana, ili kwamba tujue kama tumekaa sawa, hakuna mahali ambapo hatuko sawa. Kwa hiyo ndio maana umeona leo uchaguzi umeenda kirahisi, hakuwa na bla bla. Kesho tumejipanga kwa habari ya masomo na kesho kutwa tumejipanga kwa habari ya masomo. Kwa hiyo na wachungaji tana imekuwa kubwa sana, na nimejaribu kwanza kuuliza huko nyuma wachungaji walikuwa kama 100, lakini walikuwa wanafika 50, 70 hapo ndio mwisho. Lakini sasa hivi tuna wachungaji 167, tumekuja 147. Kwa hiyo tumekosa 20 tu, nao 20 kuna wengine wagonjwa. Kwa hiyo na naamini kesho kuna watu watakao kuja wengi, watu wataongezeka namba ya watu. Kuna watu wanaogopa uchaguzi. Kwa hiyo kuna watu wamejua kusema leo siendi nisije nikachaguliwa. Kesho ukumbi huu utajaa. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu atatusaidia kongamano la kwetu kwa Arusha Mashariki inaweza ikawa the best.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Pengine utupe kidogo, unazungumziaje utumishi wa Baba Askofu ambaye amerudi tena kwa awamu nyingine na kamati yake nzima?
Kwanza mimi nimsemee Baba Askofu Orososi. Mimi nilipomaliza chuo, mimi ni mhandisi kwa fani, ni engineer wa ujenzi. Nilipokuja hapa mwaka wa 94, alinipokea nikiwa kijana mdogo. Amenilea mpaka unaona nywele zimeisha. Kwa hiyo ninamjua anavyoongoza. Ni mtu ambaye hashiki madaraka, ana delegate madaraka. Kila kitu anaachia watu wanafanya, alafu anakuja kuangalia tathmini ikoje. Ukikosea anakurekebisha. Kwa hiyo Baba Askofu tuliye naye ni mtu ambaye kwa kweli namsema kwamba ana sifa za uongozi. Yeye ni kiongozi 100%. Kama kuna mtu alizaliwa kiongozi, basi huyu alizaliwa kiongozi. Kwa hiyo anajua kuongoza. Mimi nimekaa kwenye kanisa hili tangu 94, nimekuwa mzee, nimetoka uzee, sasa nimekuwa mkurugenzi wa jimbo ndani ya uongozi wa huyu baba. Amenigroom kutoka chini. Kwa hiyo anatengeneza viongozi. Na ukiangalia hawa viongozi, hii timu yake ni vijana wake. Ni vijana waliotoka hapa kanisani. Kwa hiyo amewatengeneza, na huko nje ametengeneza vijana wengi sana ambao wanaweza wakaongoza makanisa hata sehemu za juu. Kwa mfano kuna wachungaji wako Mwanza. Baadhi ya wachungaji wako Mwanza wametoka hapa na kule Mwanza ni viongozi. Kwa hiyo utaweza kuona jinsi ambavyo anatengeneza viongozi. Kwake yeye akikupata anakutengeneza kuwa kiongozi kabisa. Yeah.
Nikushukuru sana na Mungu akubariki.
Karibu sana. Nakushukuruni sana. Mungu awabariki kwa kazi njema mnayofanya.
Amina, asante.
Asanteni sana.